Alafu wewe kwamba umekuja hapa umeona kisiki, unashindwa kutata salamu. Lakini Maiko yuko wapi?
Kabisa umewekeza nguvu kubwa kwa Kimada kulikoni mke wako wa nyumbani. Wewe ukiifikiria unaona imekaa sawa kabisa rafiki yangu.
Nisikize dada. Usimsikize chochote atachokwambia. Huyu ni muongo. Tena ni muongo hapo alipo. Ana mke na ana mtoto na mke wake ana kitumbo.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo. Yaani hatari tupu.
Nimechoka kuniuliza hayo maswali. Mama amemwacha huko nje mlipotoka.
Nje? Ameenda sokoni au?
Kaenda kununua kichwa.
Love cycle, love cycle. Nipo kwenye love cycle, love cycle, love cycle. Mzunguko wa mapenzi, love cycle, love cycle. Niko kwenye love cycle, love cycle, love cycle. Mzunguko wa mapenzi. Oh.
Samahani. It's Michael nimemkuta? Samahani. Nimeingia bila kukaribishwa. Maana nimeona umekuja kunifungulia mlango, halafu hujasema chochote. Nikaona bora niingie.
Uko mchooni. Alafu wewe kwamba umekuja hapa umeona kisiki, unashindwa kutata salamu. Lakini Maiko yuko wapi? Kwa watu wengine wanakaa magogo hapa au sio?
Ila yupo lakini.
Nenda kamtafute. Kama unajua chumba chake.
Utu, fadhila nzuri, tabia havikutosheleza kuaminisha.
Samahani dada. Samahani dada. Mambo kaya. Samahani, hivi tulionana wapi?
Wewe tena. Ushaanza.
Hofu yako ni kuipoteza amani yako.
Kaka.
Ona natapata.
Wewe.
Dadangu huyo.
Umefika saa ngapi?
Sonda ndefu nimefika tu.
Hebu ngoja kwanza nikae.
Kwanza sasa dada nikwambie sasa. Yaani safari huko nilikotoka ni hatari sana. Kumbe mtu akipanda lile dubwana na enjoy. Yaani muda wote nikikaa hivi tu. Nikiwaza sijui mbingu ifunguke tuingie juu huko tukamuone Mungu. Yaani leo nina furaha kubwa sana. Mmejua kuniweza ndugu zangu.
Hey, na umenenepa nakwambia. Alafu umekuwa mweupe sio kama zamani. We.
Si unajua mambo ya mjini tena.
Acha we.
Yaani nikiwa kule nikionekana mweusi, lakini nikija hapa tu nikionekana mweupe.
Sasa ngoja, kuna taarifa nataka nikupe. Taarifa nzuri nyepesi. Tamu ukisikia mwenyewe unafaa pa. Ujumbe wako uliompa mama nimeufikisha sehemu husika kama ulivyo, nikaongeza ongeza na vichumvi vichumvi, si unanijua tena sina dogo. Akajaa hivi mtoto akajaa kingi. Kwa hiyo ni wewe tu hapo nakusubiria baba.
Malize nyewe wenyewe.
Ujumbe? Yaani mimi nikimtuma mama akwambie wewe habari za ujumbe, ujumbe huo ukimpelekea nani?
Wakati mdada wetu ndo kwanza kaja leo. Wewe kila mtu unasema unamjua, umemjua wapi na umekutana naye wapi? Nisikize dada. Usimsikize chochote atachokwambia. Huyu ni muongo. Tena ni muongo. Hapo alipo ana mke na ana mtoto na mke wake ana kitumbo. Atakudanganya tu.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Naomba nikusindikize dadangu.
Msindikize wapi? Unajua alipotokea ambako msindikize? Mbona kilele wewe?
Hivi mdogo wangu kwani ukanywa ngapi wewe?
Nini?
Mbona unisikilizi mimi kakako?
Sasa kaka, mimi kosa langu liko wapi? Huyo mtu unamjua? Umjui? Kaja hapa namuuzia Michael. We Michael. Wewe ndo Michael? Alafu ndio mtu kwa nishukuru. Usikute binti ana magonjwa kibao, ana kaswende, ana nini, kila kitu anacho. Kwa hiyo mimi nimekuokoa. Bado unishukuru unaanza kuniambia sijui nini. Wewe vipi wewe?
Unajua tumekutana wapi na mwanamke?
Wapi? Wakati dada yetu ndo kaja hapa. Na wewe Michael, kama ukutana naye mbona akamuulizia Michael? Na kaja hapa hajakujua wala nini na hakujui.
Haya ndo matatizo ya kushinda na watoto ndani haya. Kwanza mama ndani yupo?
Yuko nje.
Yako ni kuipoteza amani yako.
Umalaya. Kila mdada unamtakaye, una mke, una watoto, mke wako ana mimba na una watoto nyingine huko nje ya ndoa. Bado kila mtu unamtaka. Ah. Na nimekukomesha.
Kwani wewe umezungumza nini na mama? Yaani ulivyozungumza naye mama, alivyoniagiza vile vile nikaenda nikavitengeneza mwenyewe, nikaviseti seti ninavyojua mambo akakaa sawa. Kwa hiyo hapa ni wewe tu kumaliza kazi.
Mbona mimi na mama tukizungumza muda mrefu tu? Yaani nikikumbuka mara ya mwisho kuongea na mama, tukizungumza habari za korosho kule kijijini. Sasa ukiniambia sijui kakupa ujumbe, hapo ndo ukinichanganya kichwa. Ujumbe gani?
Kwa hiyo hakuna chochote ulichozungumza na mama?
Hakuna. Labda sasa wewe ndo uniambie kama kuna jambo fulani ulikazungumza na mama, uniambie mimi nilijue.
Basi sawa, hayo tuyaache.
Lakini ungelonga tu, wewe si ndugu yangu. Kama kitu mama akikwambia wewe, basi hata mimi nikifaa kukijua.
Haya, basi sawa, tuachane nayo. Tuachane nayo. Najua hapo ulipo una njaa kakaangu mwenyewe, ninavyokujua unavyopenda kula wewe. Maana kwenye kula wewe unachukua tuzo. Nataka nikakupikie chakula kama unachokipenda, ule ushibe.
Yani hapo ndo kwenyewe. Hapo kwenye mambo ya msosi. Sasa usisahau na yule mdudu nilikimpenda yule.
Panya.
Usiseme panya. Yule akiitwa samaki mchanga.
Ni panya.
Yule samaki mchanga. Sasa ukisema panya ni wa mjini, kule kijijini samaki mchanga.
Basi sawa. Haya.
Huyo huyo. Kiumbile lungu chikumemena.
Haya.
Sasa jumba kama hili lote mjini hapa kikaa watu wawili tu. Wakati kijijini nyumba kama hii akimiliki mkuu wa mkoa na mwenzake labda mkuu wa wilaya.
Nipo kwenye love cycle.
Bwana mwanangu wewe. Nimezunguka sana, nimehangaika sana. Jitihada zangu zote zimegonga ukuta mzee. Kama jana nimetoka nyumbani nikielekea kwa yule mwanamke. Fika kule ile swala la kuolewa liko pale pale. Yaani nilivyoonekana tu msala umeanzia pale pale, yaani sionekane hata nyumbani. Hali ya kuwa kule ndo kwa mama watoto wangu. Ukiachana na mama Kijacho nyumbani, yule ndo mama watoto wangu kanizalia tayari. Haya sasa narudi nyumbani tena kwa mama Kijacho. Kwa ule msala tena uko pale pale. Maana inaonekana mimi nikioga na mawazo yangu si lazima nipige yale mambo yangu. Nikishapiga mzee naanza kuongea sasa. Oh, Mariamu haolewi, Mariamu haolewi. Usitaki mtoto wangu alewe na baba kambo. Sasa ile pale mwanangu ndo ameishikilia kweli kweli. Mpaka anapeleleza Mariamu ni nani. I say, Nimekuja kwako hapa mwanangu, nipe mawazo kidogo nifanyeje?
Rafiki yangu, lakini toka awali nilishakwambia, lakini hukutaka kunisikiliza. Na nilijua tu majibu yake ndo haya, na yametokea. Cha kukushauri rafiki yangu, hebu rudi tu kwa mkeo. Alafu kingine, hebu angalia mkeo yuko katika hali gani sasa hivi. Alafu muda mwingine, hebu ukikaa tena mwenyewe tafakari. Wewe unaiona imekaa sawa? Yaani unamwacha mkeo wa ndoa, unakwenda pembeni kwa kimada.
Wewe tena mama vipodozi. Haya, unaelekea wapi? Maana wewe kukicha vipodozi, ukitoka vipodozi, ukienda kunawa chooni vipodozi. Haya, safari ya wapi?
Sasa asubuhi nimejipodoa, nimerudi nimeingia bafuni nimeoga. Saa hizi makeup yote imeisha, kwa nini nisipake tena?
Ila dada, nikwambie kitu. Niliwafuma mnazungumza na mama. Mlikuwa mnaongelea kuhusu kumtafutia mke kaka John. Haya, huyo mwanamke ikoje ikoje? Maana nina shauku ya kujua hatari.
Ni mbea wewe. Yaani usisikie tu kidogo ta basi limekukaa hapa. Ngoja sasa nikupe ubuyu. Kweli swala la kaka John kuoa lipo. Na hapo unavyoona kila kitu nimeenda kuweka sawa. Mwanamke amekubali, ndoa tunayo.
Sikiza nikwambie, mimi hapa nipo kilo kimuhe muhe, nataka nimuone huyo wifi. Kwanza tu naomba tu nihadisie yukoje yukoje.
Kumbuka kwamba ule mti tayari ushazalia matunda. Yaani kwa kifupi faida yake nishaiona tayari. Na huu mwingine bado ndio kwanza naanza kumwagilia maji. Leo utakuniambia niachane nao. Hivi ni ushauri kweli mwanangu wewe?
Rafiki yangu, hebu hayo mengine yaache, lakini wewe sasa hivi cha msingi ni kuzingatia mkeo tu basi, hamna lingine. Kama hao watoto sijui kwenda kwa baba wa kambo, wewe hayo hayakuhusu. Umeona? Hayakuhusu, lakini pia yatakuumiza kichwa. Wewe sasa hivi zingatia mkeo, muangalie yupo katika hali gani. Alafu yani unavyoniambia hivi rafiki yangu unanishangaza kabisa. Umewekeza nguvu kubwa kwa kimada kulikoni mke wako wa nyumbani. Wewe ukifikiria unaona imekaa sawa kabisa rafiki yangu. Hebu muda mwingine ninapojaribu kukupa ushauri kama huu, jaribu basi kuutendea kazi. Jaribu kuutendea kazi, kuna kitu ambacho unaweza ukakipata. Sasa umekuja hapa ili mimi nikupe ushauri, lakini mwisho wa siku unaona kama wewe upo na majibu yako. Sawa, una majibu yako, lakini hata kama utaondoka, lakini la kuzingatia, rudi kwa mkeo. Yule ni mkeo wa ndoa, hao wengine wanapita tu bla.
Sasa basi, sikiza nikwambie mwanangu. Siku zote watu wanasema mwenye imani hana pesa na mwenye pesa hana imani. Bora nikose imani mwanangu, niwe na pesa.
Lakini hayo niliyokuambia naomba uyazingatie.
Utu, fadhila nzuri, tabia havikutosheleza.
La sivyo utaweza kumpoteza mkeo.
Ni msichana fulani hivi nahisi utakuwa unamjua. Nimeshawahi kuja naye hapa nyumbani. Mtoto fulani hivi mweupe, ana mwili kidogo mnene mnene. Yaani anafaa kwa 100% kuja kwenye familia yetu.
Hey, yaani natamani nimuone hata saizi. Sijui hata nimwandalie zawadi gani. Hiyo siku ya harusi. Sijui nitafanana vipi.
Kama nakuona, afu ngoja nikuonyeshe. Umeona hii? Hii ndo sare ninayotaka siku yetu damshi nayo. Yaani hii nataka hapo ukumbini pameremete sisi tu. Nataka nimshawishi mama itakavyokuwa tushone hivi wote.
Yaani wewe unaweza ukafanya vitu vyote lakini ukafeli kitu kidogo tu.
Kitu gani?
Mimi nataka nimuone.
Hapo sasa kwenye kumuona picha zake sina. Yaani sijui ilikuwaje profile yangu nikaifuta, nimefuta kila kitu.
Lakini wewe usijali. Nitakuonyesha picha zake na utamjua.
Yaani huyo wifi akikanyaga tu kwenye kile kizimba cha mlango, mimi huku ndani sijui hata nicheze nyimbo gani.
Kama nakuona. Nyumba itawaka moto hii.
Yaani ni wifi in town.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
na tunatamba nayo. Yaani hatari tupo. Yaani
Wewe acha mteja afanye mambo yake tu kwa kuzima.
Mama.
Wanaonekana kama hawapo.
Itakuwa ila itakuwa wapo. Mama tumekuta TV wapo.
Ya, labda wapo.
Kama atakuwa ameenda sokoni. Ah, Pesile.
Wacheusi. Hebu zima ifeni.
Jamani. Sisi tumekuta feni ipo on.
Nimewakuta nyinyi mnatumia. Kwa zimeni.
Nataka upepo wa mzungu. Nahisi joto.
Upepo wa mzungu? Kama nataka upepo wa mzungu nenda Marekani. Hapa sio Marekani. Ni Bongo.
Sawa. Mama yuko?
Wewe, nimechoka kuniuliza maswali. Mama amemwacha huko nje mlipotoka.
Nje? Ameenda sokoni au?
Kaenda kununua kichwa.
Na kumuvuoni siwezi, maana kula kiapo cha mapenzi, sio kwenye zake